Tunaweza tukaketi, zungumze nawe dakika chache, na ninaamini ya kwamba maisha yako yataruka kiwango kingine. Praise the name of the Lord. Nataka kuzungumza kidogo juu ya kutumikia Bwana. Maisha yako yatakuwa mema na mbele yako kuna mema, lakini lazima haya mema yaambatane na kutumika. Praise the name of the Lord. Wale ambao wanaujua huu wimbo, tunaibanga tunasema Jehova Mwathani kumokia biriria,
Nĩiria ciaku.
Jehova Mwathani kumokia biriria, Jehova Mwathani kumokia biriria,
Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku.
nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ.
Ngumo na ũgoci irogũcokerera.
Jehova Mwathani kumokia biriria,
Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku.
nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ.
Ngumo na ũgoci irogũcokerera.
Rĩngĩ Jehova Mwathani kumokia biriria,
Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku.
nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ.
Ngumo na ũgoci irogũcokerera.
Amen. Bwana asifiwe. Only hiyo stanza inasema ya kwamba kwa wale ambao hawaelewi hii lugha ya kwamba Jehova Mungu toka mwanzo ama kutoka jadi hujawahi waachilia watumishi wako. Amen. Wewe huwapatia ulinzi mkubwa. Kwa hivyo sifa na utukufu na zikurudie. Praise the name of the Lord. Ningetaka kukuuliza wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? In the kingdom of God, wewe ni nani? Bwana apewe sifa. Maana kuna ahadi ambazo Mungu ameweka kwa watumishi wake. Je, wewe ni mmoja wa zile ahadi? Kuna ahadi ambazo Mungu ameweka kwa wale wote wanaomtumikia. Leo naweza kukuuliza, unamtumikia Mungu ukiwa area gani? Unajijua namna gani? Unafanya namna gani? Praise the name of the Lord. Maana kama tunataka Mungu atubariki, lazima tutumike. Praise the name of the Lord. Niondolee hiyo sauti. Kuna mtu mmoja ambaye aliona wafanyikazi na walikuwa wanafanyia kazi mahali makao. Kuna sauti nataka uondoe hapo. Bwana asifiwe. Na walipokuwa wanafanya kazi walikuwa na uniform. Alienda akanunua uniform na akaja akaingia kwa kazi na akaendelea kuifanya kazi. Amen. Na kila siku alikuwa anaamkia kama wale wengine na anafanya kazi, lakini ikafika siku ya hao watu waweze kuitwa na mwajiri ili waweze kulipwa mshahara. Jina la yule mtu alikupatikana. Kwa sababu ya nini? Yeye alivaa uniform afanye kazi, lakini hakuwa mfanyikazi wa ile kampuni. Jina lake alikuwa limeandikwa. Kwa hivyo mshahara wake haukuweko wale wengine wakipewa mshahara. Praise the name of the Lord. Asubuhi ya leo kuna kitu ningetaka nikwambie. My friend, if unataka maisha yako yabadilike, lazima na wewe umuonyeshe Mungu kwa matendo. Unajua kuna watu katika Isaya si ni 58 Isaya, na inasema ya kwamba kuna watu ambao katika Biblia wanaitwa matoazi. Wanaitwa nini? Matoazi. Na matoazi ni wale wanaume ambao walikuwa wanafanywa nini? Wasije wakazaa. Wale watu ambao wana mifugo, wale watu ambao washawailisha nguruwe, wale watu ambao kuna nguruwe, ng'ombe hizi ambazo ni dume na nini na nini. Kuna zingine ambazo zinalishwa lakini si za kupeana mbegu. Kwa hivyo kuna vile zinafanywa ili sisiweze kuzaa. Kwa hivyo hiyo kitu inaendelea tu kukua, inaendelea kunona kwa sababu kazi yake ni ya kuchinjwa. Sasa zamani zile kuna watu ambao walikuwa wanafanywa hivyo, na haswa kama ungefanya kazi kwa mfalme, kama ungefanya kazi kwa nyumba ya mfalme na wewe ni mwanaume, lazima ungefanyiwa hivyo. Hawakuwa wanataka wale wanaume wanafanya huko kazi waoe ama wazaane. Tumsifu Yesu Kristo. Salimia mwenzako, muulize unataka kazi ya Ikulu? Praise the name of the Lord. Najua kuna wengi sana wanaweza kataa kazi ya Ikulu kwa sababu ya hilo jambo. Praise the name of the Lord. Sasa zamani zile alikuwa hivyo. Na kuna andiko na ni sheria, amri ya Mungu inasema ya kwamba tuiheshimu na tuitii siku ya Sabato. Na siku ya Sabato kama leo, Mungu akasema ya kwamba usifanye kazi ingine yeyote. Hiyo ni siku ya kwenda kwa hema, kwa nyumba ya Mungu, ukamshukuru kwanza. Jambo lingine, praise the name of the Lord, ukakumbuke kule Mungu amekutoa. Leo ndio siku ya kukumbuka Mungu amekutoa wapi. Praise the name of the Lord. Ili ukaweze kuwa na moyo wa kumshukuru. Leo sio siku ya kuangalia milima yako, ni siku ya kukumbuka milima ambayo Mungu ashawaibomoa katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Ni siku ya kukumbuka Mungu amenitoa wapi. Kama wengine wetu tukija mji huu, tukija Nairobi, tulikuwa chini sana. Mimi nilikuwa najifunika mpaka na gunia. Bwana asifiwe. Nilikuwa sijui lolote, nilikuwa sina rafiki, nilikuwa sina mtu wa kuambia kwamba nipe chumvi. Haleluya. Lakini Mungu mahali amenifikisha, naweza angalia hiyo miaka vile nilikuja na vile nilivyo leo, nipate jambo la kumwambia Bwana ni asante. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kukumbuka na kumwambia Bwana asante. Sasa wana wa Israeli ikawa siku hiyo, kwa sababu ndio wanaona, wanasemaga kwamba ni siku ambayo wako free kuliko waende wakamtumikie Bwana. Wakawa siku hiyo ndio wataenda Isiri, siku hiyo ndio wataenda Gikomba, siku hiyo ndio mtu ataenda kusalimia auntie, siku hiyo ndio mtu atafanya mambo yake. Praise the name of the Lord. Wakamkasirisha Mungu. Hawa watu ambao wanaitwa matoazi, wanaitwa nani? Matoazi. Na walikuwa wamefanywa hivyo, na Mungu alikuwa amesema hao watu hawatawaingia kwa ufalme wake. Bwana asifiwe. By the way, ukisoma Biblia kuna mambo mengi sana imekataa. Maana inasema hata watu kama hao hawafai kutumika kwenye altar, hawafai kutumika kwenye madhabahu. Inaongea mambo mengi sana. Na kuna watu wengine hata wakifanyiwa ordination, ama ili mtumishi afanye ordination, lazima kwanza amchunguze kama ako na kasoro, maana Bible imekataa. Msalimia mwenzako, mwambie hallelujah, ordination. Praise the name of the Lord. Na kuna wahubiri ambao hawana, naweza sema nini, hawana aibu ya mdomo. Kama mimi sasa nashindwa naweza sema nini, kwa sababu mahali Mungu amenifikisha kuna maneno hayafai kutokea kwenye kinywa changu. Tuko pamoja? Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba mdomo ama kinywa cha kuhani kinafaa kuwa na uangalifu. Maneno yote yanatoka kwenye kinywa chake, kwa sababu ni kinywa ambacho Mungu hukitumia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wakati wana wa Israeli walianza mabiashara, ukisoma katika kitabu cha Nehemia utasikia hayo maneno.
Wakaanza biashara. Sunday ndio siku ya biashara, Sunday ndio siku ya kusalimia rafiki, Sunday ndio siku ya nini na nini. Na Mungu alikuwa amewasema ya kwamba nimewapa siku ngapi? Sita. Kila mtu afanye kazi zake zote siku sita, lakini siku ya saba ninyi wote, akasema tukutane kwa nyumba yangu. Praise the name of the Lord. Tuko pamoja? Hawa watu ambao wanaitwa matoazi, wakati waliangalia wakaona ya kwamba watafungiwa nje kwa sababu ya kasoro ya mili yao, wakasema na sisi tutajitoa kutumikia Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati wale wengine wamekataa kwenda church, wao wakajaa kwa church, matoazi. Wakakataa kwenda hizo soko, wakakataa mambo hayo mengine yanawazuilia kwenda kwa Mungu, wao wakakatalia kwa Mungu. Bible inasema wakaiheshimu siku ya Sabato. Bible inasema ya kwamba wakamtii Mungu wa siku ya Sabato, wakakaa vizuri. Imagine Mungu anasema ya kwamba kwa ajili ya vile hao watu waliheshimu siku ya Sabato. Praise the name of the Lord. Hata kama nilikuwa nimesema mbinguni hawa hawataingia, nitawategea nafasi. Praise the name of the Lord. Akasema ya kwamba nitaitega nafasi kwa ajili ya watu hao. For that mbinguni, hata kama hatutachanganyikana, na sijui kwa nini hatutachanganyikana, hatutakuwa na mili hii. Praise the name of the Lord. Lakini Bible inasema kwa ajili ya kuheshimu siku ya Sabato, hao watu wataingia, nitawatengea nafasi. Praise the name of the Lord. For that serving God, kutumikia Mungu kwako kunaweza kukafanya Mungu aseme, hata kama hii jamii nilikuwa nimeamua ya kwamba haitavuka mahali fulani, sasa kwa sababu ya utumishi wa huyu nimeamua itavuka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Oh, salimia mwenzako mwambie serve God. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kutumikia Mungu kunaondoa barriers. Kunaondoa barriers. Mahali ambapo ulikuwa umeambiwa hutawahi fika, my friend, kwa ajili ya kutumika, hiyo bari inaweza ikaondoka na unaweza ukafika. Praise the name of the Lord. Salimia mwenzako mwambie naona msugu karibu na wewe. Si umsalimie tu na mkono, mwambie naona msungu, na umuulize anapitia wapi huyu msungu. Bwana asifiwe. Halo? Sijui kama ni wewe utaolewa na msungu, sijui kama ni mtoto wako ataolewa na msungu. Bwana asifiwe. Lakini msungu ni kusema nini? Wakati tumetaja msungu ama tumetaja ng'ambo, unaonaga nini? Mafanikio ya maisha. Praise the name of the Lord. Haya mafanikio ya maisha yanaletwa na kutumika. Jehova mwathani kumokea beleria.
Tiganĩria ndungata.
Okay, uliza mwenzako, wewe unakuanga nani? Unakuanga dungata? Hebu muulize hivyo, unakuanga dungata wewe? Eh? Maana wale ambao Mungu hataachilia ni wanaomtumikia. Wanaomtumikia. Sio watu wote Mungu ataokoa kwa shida. Hapana. Wanaomtumikia ndio Mungu hatakubali wachezewe na shetani. Praise the name of the Lord. Wanaotumikia Mungu hata magonjwa anawaambia no, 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 no. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu one Deuteronomy 7 verse number 15. Deuteronomy 7 verse number 15. Makau. Uone tu Deuteronomy 7 verse number 15. Unapomtumikia Mungu. Amen. Angalia vile Mungu anasema unapomtumikia na Bwana atakuondolea nini? Siwambie mwenzako tumika magonjwa yaondoke. Praise the name of the Lord. Serve God, magonjwa yaondoke. Bible inasema ya kwamba ukitumika magonjwa hayatakuwa na uwezo juu yako. Mungu atapambana na magonjwa ndio uwe mheri wa afya uweze kumtumikia. Ati Mungu atakuondolea magonjwa yote ama ugonjwa wote?
Wala hatatia juu yako maradhi yeyote mnasoma maradhi Mwathani agocwo, maradhi yote mabaya Mungu hatawahi kubali. Ha? Mabaya uyajuayo ya Misri. Haya, soma hiyo ingine lakini praise the name of the Lord. Tumikia Mungu, watu wakuchukie wapate magonjwa yako. Praise the name of the Lord. Wakati una serve God, yeyote anajifanya kuwa adui yako anapokea magonjwa yako. Praise the name of the Lord. For that, sasa kama unatumika, watu wanakuchukia kwa sababu labda we ni usher, wanakudharau. Amen. Angalia mwenzako, mwambie usimchukie anayetumikia Mungu. Mwambie utarisifu magonjwa yake. Praise the name of the Lord. Usikubali kumchukia anayemtumikia Mungu. Hata kama anatumika, usikubali, utapokea magonjwa yake. My friend, ukitumikia Mungu vizuri, he will make sure utakuwa na afya nzuri. Ata make sure magonjwa hayana uwezo juu yako. Praise the name of the Lord. Atahakikisha laana hazitakuwa na uwezo juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Hebu uone tena kutumikia Mungu vile kulivyo kuzuri. Twende katika Isaiah 54 verse number 17. Isaiah 54 verse number 17. Hii ni ya watumishi wa Mungu, wataondolewa magonjwa. Ha? Inasema ya kwamba kila silaha itengenezwayo juu yako haitafanikiwa. Sasa angalia, kila silaha, watu watengeneze silaha, lakini kama tu wataielekeza kwako, Mungu anasema haitawahi fanikiwa. Na anasema na kila ulimi utakao inuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa mkosa. Praise the name of the Lord. Hii inasemanga na lugha ingine ya Kiingereza ya kwamba kila atakaye kustaki kesini ama kila atakaye kupeleka kotini, hata kuna tafsiri inasema hivyo ya Kiswahili, amen, utamshinda. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hakuna kesi itakayokushinda maishani. Praise the name of the Lord. Yeyote anayetaka mkesi na yeye, wewe ulimshinda. Wakati tu aliinua ulimi wake akuinukie, huo ndio wakati Mungu alitangaza wewe ndiye mshindi. Praise the name of the Lord. Alafu anasema huu ndio urithi wa nani? Ah, ni mũgũthoma. Huu ndio urithi wa nani? Wa watumishi. Sasa uliza mwenzako, we unakuanga nani? Huh? Unakuanga nani? Unafanyaga nini? Wacha nikwambie, kutumikia Bwana, kuwa mtumishi sio kukaa pale. Amen. Using'ang'ane sade nikupate kwa zile viti. Ati mimi niliamua nitakuwa mtumishi. Hapana. Kutumikia Bwana unaweza tumika na njia yeyote. Kama sasa kuna watu hapa wanaingia asubuhi na mapema, wanapanga hizi viti, wengine wanapanguza, hao ni watumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna wengine ambao wanakuja Saturday wanaosha hii church, na wengine wanaosha Monday. Hao ni watumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Hawa ushers mnaona wamevaa mabaji huku ni watumishi wa Mungu. Hawa watu mnaona hapa wanaiba praise and worship team, akina Georgina Vinanda, hao ni watumishi. Bwana asifiwe. Watu wale wote ambao wanamsifu Mungu, wanamtukuza, hao ni watumishi wa Mungu. Watu wale wote ambao wanaisupport kazi ya Mungu. Unajua kuna watu ambao hata ukimpatia microphone na hubiri hawezi sema lolote, hata kama amekaa church miaka ngapi. Lakini ye akiambiwa kazi ya Mungu inahitaji kufanywa, yeye ako pale namba moja. Praise the name of the Lord. All partners ni watumishi wa Mungu. All tithers ni watumishi wa Mungu. Hey, siulize mwenzako yeye anakuanga wapi. Muulize wewe unatumikianga pande gani?
Eh? Amen. Ni muraria, mnaongea? Hebu muulize, by the way, we unafanyiaga kazi area gani? Kwa hii ya Mungu, kwa hii kampuni ya Jehova. Praise the name of the Lord. Watu wale wote ambao watajitoa kuserve God, hakuna silaha itakayoinuka kinyume chako. Hakuna magonjwa yatakayokatalia kwa mwili wako, na hakuna ulimi utakaoinuka juu yako ukushinde. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaona ya kwamba waliojaribu kukupinga, waliojaribu kuzungumza kinyume na maisha yako, wako wapi leo? Huto tu group Mungu alitutawanya, Mungu alitusarabaratisha, na hata kama kuna kengine Mungu atakagonga. Ni muranyi turerauga, hata kama nyume na watumishi wa Mungu katagongwa. We continue to serve God. Nasikia mtu wako na ugonjwa wako. Amen. Kama ulikuwa ugonjeke, zinaitwa tonsils. Hallelujah. Patia mtu high five, mwambie tonsils ni za maadui wangu. Amen. Simwambie tena na umuonyeshe, mwambie tonsils ni za maadui wangu. Alafu msalimie, mwambie na homa isiyo na adabu ni ya maadui wangu. Praise the name of the Lord. Amen. Unajua kuna mambo mengine ambayo hayana adabu maishani. Ha? Sijui kana kwamba ushawahi kuwa na kahoma hakana adabu mpaka unafanya chio vitu zingine. Ushaiona hivyo? Yaani hakana adabu, yakanaweza tokea mahali popote. Bwana apewe sifa. Hiyo magonjwa yote ambayo hayana adabu, Mungu hatakubali yako. Praise the name of the Lord. Na magonjwa mengine inaitwa magonjwa ya siri. Ni magonjwa ya viungo vya siri. Msalimia mwenzako mwambie magonjwa kama hayo kweli hayafai kuwa yako. Bwana asifiwe. Yaani shetani anaenda mpaka kwa siri. Hata yeye asikie adabu. Mwambie pata adabu wewe. Praise the name of the Lord. Asikie adabu. Hata yeye aheshimu kile unaheshimu. Bwana apewe sifa. Hao watu nilikuwa nakwambia kwa nyumba ya Mungu. Unajua sisi wote tumeumbwa na sisi wote ni wafanyikazi wa Mungu. Lakini kuna watu ambao kazi yao wanaitwa Kingdom Financial. Kazi yao tu ni kusupport kazi ya Mungu. Hawana kazi ingine. Ni kutoa tu pesa zao, kazi ya Mungu isoge mbele. Bwana asifiwe. Na Arabu wakitoa anasemaga nini? Na nisitangazwe. Bwana asifiwe. Hata kuna watu ambao ni partners wa hii church, lakini hawataki majina yao yawekwe kwenye group ya partners. Amen. Hata ukiangalia nini hii wiki tulikuwa na mgeni wetu wa heshima wa wiki hii, na naamini ya kwamba atasimama leo, Mr. Dungo. Kuna mtu ambaye ni rafiki alinitumia pesa 3,000 na akaniambia kwamba Bwana asifiwe, hiyo nimetuma lakini sitaki jina yangu iapie hapo. Yeah? Na mimi nilisema andikwe nini? Rafiki wa Yesu. Hao katika huduma wanafanya kazi sana, lakini hawataki kujianika na hawataki kuanikwa. Wanaitwa viungo vya ni sehemu za siri, na wana kazi poa. Praise the name of the Lord. Hawatakagi kujulikana, hawatakagi. Anaweza akanunua mpaka speaker na anaweza sema na msiwahi tangaza ni mimi. Usiwahi kuwa na rafiki kama huyo? Anakusaidia na anasema nisiwahi sikia umesema ni mimi. Hiyo ni between me and you. Hawa wanaitwa sehemu za nini?
Msalimia mwenzako, mwambie wakati mwingine ni vizuri hata wewe ufanye kazi kama viungo vya siri. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaona, kwa sababu hao ni watu ambao ni watu waheshimiwa sana. Unaona ya kwamba mpaka wakati ambao tunaenda Ulaino, wakati ambao tuna hizo viungo vinatumika, si unaona vimejengewa kanyumba kama kale kako pale, na imekubalishwa mtu aingie peke yake. Susalimie mwenzako, mwambie haleluya. Najua hata leo ushaingia mahali wewe. Praise the name of the Lord. For that kuna watu katika huduma wanafanya kazi kama viungo vya siri na ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo kutumikia Mungu si kuruka tu. Huyo hata ukimwambia ruka, ruka, anasema hapana, kuruka ni wana. Bwana asifiwe. Lakini na yeye area yake ikifika, ako sawa. Kwa hivyo jua area yako ya utumishi. Bwana asifiwe. Si nyinyi mnaweza achana, maana mna mahubiri mengine hapo. Amen. Wengine wakae pande hii, msikae pamoja. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie kuwa kiungo cha siri, si kuanika mambo yote. Praise the name of the Lord. Kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini mambo mengine uyafanye kwa siri, usiyafanye open. Bwana apewe sifa. Ninaonaga wakati mwingine hata kuna watumishi ambao wanafanya deliverance, na anaweza kuambia kitu chochote hata mbele ya watu. Amen. Kaza, nilienda church nyingine inaitwa ya Murungaro, ilikuwa ya Wakorino. Msichana akaanza kuchukua line. Amen. Alianza kusema ya kwamba Wanjiru gutharia, Wanjiru ni utharitie. Mwina mwanake ucio ri. Bwana asifiwe. Yaani Wanjiru amefanya uzizi wakiwa na kijana hiyo na anamtaja kwa jina. Praise the name of the Lord. Sasa my friend, hata kama utatubu, si huyo mtu amekuanika. Watu wote watakuwa na kuona wanasema ya kwamba ali nini? Ali. For that hata deliverance zingine zinafaa zifanywe kwa siri. Kuna vile unaweza jua jambo la mtu fulani na usiliongee mbele ya watu. Muite kwa siri. Waje kujifanya ya kwamba unajua Mungu sana. Hata Mungu anataka mambo mengine iwe ya siri. Imagine hata kuna mambo Mungu hukufanyia na hataki utoe ushuhuda. Tuhamwe. Sio mambo yote ya Mungu akifanya unatoa ushuhuda. Hapana. Mambo mengine ushuhuda wako ni wako na Mungu, na mwingine ni wako na pastor or your bishop. Sio ya watu wote. Amen. Mwathani arogocwo. Hebu salimia mwenzako mwambie kuwa mtumishi. Yes, uwe mtumishi ndio uingie kwenye hizi ahadi. Jehova Mwathani kumokia biriria. Tamani kuwa mtumishi wa Mungu. Tamani kutumika. Ndio Mungu akulinde. Na watumishi wa Bwana, Bwana apewe sifa. Mungu hushughulikia mahitaji yao. Wakati mitume waliamua kutumikia Yesu na kumfuata, Yesu alimake sure watakaa vizuri, watakaa wapi, watakula nini, watavaa nini. Alishughulikia mambo yao yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama ungetaka kumuona Mungu na ungetaka maisha yako yarahisike, yarahisike, wacha kukaa tu, serve God. Tafuta eneo lile utakalomtumikia Mungu kwalo. Tafuta eneo gani ambalo utakuwa mwaminifu kwalo. Bwana apewe sifa. Lakini usikae tu hivyo. Kama wewe ni intercessor, wewe ni mtumishi wa Mungu, unatumika katika area hiyo.
Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako serve God. Akuondolee nini? Magonjwa kwanza. Si tumeona hivyo katika Deuteronomy 7:15, ataondoa magonjwa tunapomtumikia. Bwana apewe sifa. Na ninafikiria katika ni 23 Exodus, ni Exodus 23. Hebu tuweke 23, Exodus 23 21. Twende hivyo 20. Amen. Bwana asifiwe. 22. Haya, inasema kama ukitii kweli kweli kile asemacho na kufanya yote asemayo, kuwa adui wa adui zako, na nitawapinga wale. Hizi ahadi zote ni za wale wanatumikia Mungu. Yeyote atajifanya adui yako atakuwa adui wa Mungu, na wote wanaokupinga Mungu mwenyewe atawapinga. Praise the name of the Lord. Hebu tuendelee uone hiyo verse nyingine vile inavyosema. Malaika wangu atakuangalia mbele yako na kukuleta katika nchi ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanani, Wahivi na Wayebusi, nami nitawafutilia mbali.
I like it, I love it, I like it, I love it, I want some more.
Sasa hapa ni Mungu anyang'anye watu vitu zao akupatie. Hawa mataifa wote ni watu walio na mali zao, lakini Mungu anasema ya kwamba nitawanyang'anya wote nikupatie wewe. Na ni malaika Bwana atatuma afanye hiyo kazi. Kwa hivyo wakati unamtumikia Mungu vizuri, Mungu atanyang'anya wengine akupatie. Aha, hiyo ingine tumalize nayo. Usisujudie miungu, usisujudie miungu yao au kuabudu wala kufuata desturi yao. Utayabomoa kabisa na kuvunja mawe yao ya ibada vipande vipande. Aha. Tuendelee kidogo. Utamwabudu Bwana Mungu wako na baraka zake zitakuwa juu ya vyakula vyako na maji yako. Praise the name of the Lord. Sasa angalia, ukiserve Mungu vizuri, hata usiposahau kuombea chakula, chakula yako itakuwa imebariki. Ĩ nĩ mũrona ũguo andũ a Ngai? Praise the name of the Lord. Mungu atakuwa na bariki chakula chako na atakuwa anabariki nini? Maji yako. Arabu anasema na nini? Nami nitaondoa maradhi miongoni mwako. Sasa nini kingine tunahitaji? Let us serve God. Praise the name of the Lord. Haya magonjwa yatuondokee. Shetani na vituko zake aondoke maishani mwetu. Baraka za Bwana zidumu juu ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati una serve God, anaondoa hayo magonjwa. Maradhi hayatakuwa na mamlaka juu yako, atanyang'anya wengine kwa ajili yako. Amen. Inamisha uso wako, mwambie Bwana akusaidie, na katika area ya mwito wako utumike vizuri na Mungu aweze kuonekana in the name of Jesus. Mwambie Bwana akusaidie katika area ya utumishi wako. Mungu atakuwa adui wa adui zako. Thank you, Lord Jesus.
Father Lord, we bless you. Tunakushukuru Mfalme mwenye nguvu. Tusaidie na utuwezeshe Mfalme kukutumikia Bwana. Tusaidie Mfalme mwema kuaminika katika kazi yako Ebeneza. Jehova, kwa zile nafasi ambazo umetupa Mungu mwenye nguvu, utusaidie kukutumikia Mfalme, ili nazo vita vyetu upigane Mungu mwenye nguvu.